Jamani, nyumba zetu ikiwezekana kila chumba cha kulala kuwe na dirisha la kutokea, ili moto ukitokea mahali popote mtu aweze kuwahi. Watoto kama hawa wa miaka 8 angeweza kabisa yule mkubwa akaruka akamvusha na mdogo wake, wakaungua lakini wasife. Mama angeweza kujiokoa upande wake, akasukuma dirisha akatoa watoto. Na jinsi wanavyoonekana walikuwa wameshikamana vizuri, baba angeweza kuokoa familia yake yote. Kwa hiyo katika ujenzi wa sasa, tunapoweka hivi vyuma hivi, tuweke vya kufungua na kufunga tena viwe chini karibu. Sasa vijana wa siku hizi mnapita pita huko mnataka kuiba kwenye madirisha. Acheni. Tutaenda kushika waya wa umeme. Tutaweka nyaya za umeme sasa huko. Wakamilifu kwenye kanisa wana nafasi ndogo sana. Sasa sisi tunapoenda kanisani tunajitahidi kila siku kujifunza mambo mema, mapya, bora. Kwa sisi waumini tusaidiane katika hilo. Maana ikifika viongozi wakasema una dhambi sana, hatuwezi kukuzika, hatuwezi kukufungia ndoa, hatuwezi kukusaidia hili na hili. Sisi wanajumuiya tusaidiane. Tumeona wenzetu wa Tanga ambapo marehemu wote wametoka, jumuiya yao walipokuwa wanasali, watoto wamebatizwa, ina maana walikuwa wanatambulika na kanisa.
Wako watu wengi ambao kanisani hawaendi, jumuiya haendi, maisha ya sakramenti hayupo, ameamua kukaa anavyotaka. Wako walio kuniambia padri usinifuate fuate mno. Sikuwa nimeshamuona Sigifridi wala Aurelia, jamani, simhukumu yeye. Na wako watu washaniambia hapa, ananiambia padri usitufuate fuate mno. Sasa nikuache upotelee wapi? Uishie wapi? Mimi nimesema tusizungumze sana habari ya hawa. Tuzungumze habari zetu sisi ambao tuko hai. Maisha ninayoishi yanampendeza Mungu?